Habari zilizotufikia hivi punde tu tukaona tukusogezee karibu wewe mtu ambaye unatufuatilia. Sio habari nzuri, ni habari kuhusiana na mwanamuziki au mwana hip hop maarufu kama God Zilla. Amefariki dunia akiwa nyumbani kwao pale Mbezi Beach Salasala. Inasemekana amefariki ghafla, bado hatujafahamu chanzo ni nini, lakini mwili wake umepelekwa katika hospitali ya Lugalo pale kwa ajili ya kufanyia uchunguzi kwamba ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka mzee mzima huyo amefariki. Hii ni habari ya kusikitisha sana katika nchi yetu, especially katika sanaa ya muziki na wale wana hip hop wote. Lakini mzee mzima God Zilla katika ukurasa wake wa Twitter siku kadhaa zilizopita aliweza kuposti kuandika baadhi ya maneno ambayo bado yanashangaza wengi kuhusiana na alichokiandika. God Zilla aliposti na kuandika maneno yakisomeka kwa namna hii hapa: "Even if I die today, my name's gonna be here. Jokes on you." Alimaanisha kwamba hata nikifa leo jina langu bado litaendelea kuwa hapa, utani kwa. So hayo ndo maneno mzee mzima God Zilla aliandika siku chache tu kabla ya mauti kumfika akiwa pale nyumbani kwao Mbezi Beach Salasala, ambapo bado hakijafahamika zaidi kwamba chanzo cha mauti yake ni nini. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao ule wa Instagram. Lakini pia wanamuziki baadhi wameweza kutoa pole kwa familia ya mzee mzima God Zilla na pia kuwapa pole, lakini pia wengine wameandika namna gani watakavyomkumbuka na kumwenzi mzee mzima God Zilla. Mfano, mzee mzima Roma ameweza kuposti picha ya God Zilla pale katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii: "Da, mwana amevuta, rest in peace my nigga." So hilo ndo tukio la kusikitisha ambalo limeikuta tasnia ya muziki hapa kwetu nchini Tanzania. Ili kuendelea kuwa update na kufahamu mambo gani yanaendelea, tafadhali endelea kuwa nasi. Hii ni AtherTV.